1, 2, 3.
Kwa majina naitwa Mtiti Mbasa Jirabi, ni katibu wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Ilala. Kipekee kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametubariki kuiona siku ya leo, siku njema, siku yenye husuda kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, hususan jumuiya ya wazazi wilaya ya Ilala. Kipekee kwanza nipende kuwaeleza ndugu wanachama pamoja na Watanzania kwa ujumla, hususan wanaoishi wilaya ya Ilala, kwamba zoezi letu la uchukuaji wa fomu pamoja na urejeshaji wa fomu ngazi ya kata linaendelea, pamoja na kwamba zoezi hilo lilianza ngazi ya mashina, ngazi ya matawi, na ngazi ya matawi uchaguzi umekwisha vizuri. Kwa kweli wilaya yetu ina kata 36 lakini ina matawi 225. Tumefanya uchaguzi katika matawi 225, yote yamefanya uchaguzi vizuri kwa amani na utulivu. Sasa tumeingia ngazi ya kata. Ngazi ya kata tunaingia sasa hivi kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 11 tunasimamia zoezi la utoaji wa fomu, watu kutoa fomu na kurudisha fomu. Na zoezi hili linaendelea vizuri ngazi ya kata. Kata zote 36 wapo watu wengi wamejitokeza kwenda kuchukua fomu. Sasa tunachoangalia hapa, tunaangalia kikubwa urejeshaji wa fomu. Ndugu wanachama wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Ilala, kipekee nipende kutangaza nafasi ambazo zinagombewa katika ngazi za kata. Mwenyekiti wa wazazi wa kata, katibu wa wazazi wa kata, katibu wa elimu malezi na mazingira wa kata, mjumbe wa halmashauri kuu na mkutano mkuu wa kata. Jambo la kuzingatia ni katibu wa wazazi wa kata, katibu elimu malezi na mazingira kata, wajumbe wanne wa kamati ya utekelezaji watachaguliwa baada ya mkutano mkuu kwenye kikao cha baraza. Hivyo basi, mkutano mkuu utachagua wafuatao: mwenyekiti wa wazazi wa kata, mjumbe mmoja wa halmashauri kuu na mkutano mkuu wa CCM wa kata, mjumbe mmoja mmoja kuwakilisha kwenye vikao vya jumuiya nyingine zinazoongozwa na CCM, UVCCM na UWT, kuchagua wajumbe watatu wa baraza la wazazi la kata, kumchagua mjumbe na mkutano mkuu wa wazazi mkoa. Nadhani kwa haya kwanza nipende kumshukuru pia mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa na kamati kuu kwa ujumla pamoja na halmashauri kuu in such kwa ujumla kwa kazi nzuri wanazofanya kukiboresha chama chetu na hatimaye kufikia katika ngazi sasa ya kiuchaguzi, na mambo nadhani mnasikia nyinyi wenyewe yanakwenda vizuri nchi nzima. Kwa hiyo nipende kumpongeza Mama Samia, kazi kubwa anayoifanya kama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kipekee anafanya kazi sana huyu mama. Hatukutegemea huyu mama kama atafanya kazi kama hivi, lakini jinsi anavyofanya kazi ni kweli anaupiga mwingi. Mahospitali yanafunguliwa, barabara zinajengwa, flyover kwa mkoa wa Dar es Salaam zinajengwa, na sasa hivi kwenye wilaya yetu ya Ilala hii kuna mwendo kasi unaendelea kujengwa. Kwa hiyo binafsi kama katibu wa jumuiya ya wazazi kwenye wilaya ya Ilala, mimi nimpongeze kwa niaba ya baraza la wazazi kwenye wilaya ya Ilala. Nimpongeze sana Mama Samia kwa kuupiga mwingi, na aendelee hivyo hivyo kuupiga mwingi, kwa sababu yeye ndio mama yetu, mama ndio kioo cha jamii, na yeye ndio anayetuongoza. Baada ya kusema hayo, mimi naomba kuwasilisha. Asanteni kwa kunisikiliza, asanteni sana.